Peter is my friend, and if he's my friend and I can't tell him the truth, then I'm an hypocrite. I am not dropping. Nitamwambia ukweli. Ani drop juu ya kumwambia ukweli. Let the family mourn.
Kumanina, shuka chini. Eno mon. Go mourn wewe. Wewe you go mourn. Wewe toka hapa chini enda mourn. Anybody that wants to mourn should go to mourn. And then you mourn. I'm not mourning. And then you mourn. I'm done. And then you mourn. Toka ndio unipigia simu. Wanipigia pigia simu nikiwa live hapa. Umbwa hizi. Tokeni hapa takataka. Faith Peters, unikome. Niwaache kabisa. Enda mourn. Enda mourn wewe. Watakaje? Endeni mkamon huko.
Peter, na unisikize na unisikize vizuri.
Endeni mkamon.
Na unisikize na unisikize vizuri. You being my brother does not stop me from telling you the truth. Endelea kufurahisha watu hapa for views. Na mimi nakwambia let that family mourn. How?
Wewe wacha upuzi. Umesikia Faith Peters kumanina zako wewe. Shuka chini. Views gani? Mimi nataka views kwa TikTok. Ushaniona nikiitisha views. Umeni ni siku ngapi unasikia nikiniambia watu watapa hata? We Faith Peters nikome. Niwache kabisa. Niwache. Kumanina zenu. Naenda kwa nyumba kulala. Kumanyoko. Sifai hata kulala sahi. Mbona niambia naenda kwa Betty Bayo? Kwa Tash. Siwezi enda kwa Tash, ningewapatia siri. Siwezi enda kwa mazishi ya Betty Bayo, hata siwezi enda matanga. Hiyo kwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ambieni Betty Bayo connect na Tash sahi waongee.
This family is mourning. TikTokers, tuachane na mambo ya chai. Italetea Peter shida. Najua mnataka chai lakini italetea Peter shida. Hatuna pesa guys. January ndio hii. Tafadhali. Tafadhali guys, acheni. Let the family mourn. Akifanya hivyo hata pia na disrespect huyo Kanyari. Tafadhali, it is wrong. Mbele ya Mungu. Acheni kusema mnachanga na hakuna kuchanga mtachanga please. Siwezi shuka. Hatuna lawyer. I'm not going anywhere. Kusema tu kweli, sijui kwa nini mpoteze mtu. Yeah, people are mourning and respect is very important. Sishuki. Peter akishuka ndo mimi nang'ang'ananga na matako yangu flat screen naenda kumtoa. Unakuanga wapi? Sishuki. Let the family mourn. Peter is my friend, and if he's my friend and I can't tell him the truth, then I'm an hypocrite. I am not dropping. Nitamwambia ukweli. Ani drop juu ya kumwambia ukweli. Let the family mourn.
Kumanina, shuka chini. Eno mon. Go mourn wewe. Wewe you go mourn. Wewe toka hapa chini enda mourn.
Anybody that wants to mourn should go to mourn. And then move on. I'm not mourning. And then you mourn. I'm done. And then you mourn. Toka unipigia simu. Wanipigia pigia simu nikiwa live hapa. Umbwa hizi. Tokeni hapa takataka. Faith Peters, unikome. Niwaache kabisa. Enda mourn.
Hebu nilizimie.
Enda mourn wewe. Watakaje?
Hiyo damu niende nikalale.
Endeni mkamon huko.
Peter, na unisikize na unisikize vizuri.
Endeni mkamon.
Na unisikize na unisikize vizuri. You being my brother does not stop me from telling you the truth. Endelea kufurahisha watu hapa for views. Na mimi nakwambia let that family mourn. How?
Wewe wacha upuzi. Umesikia Faith Peters kumanina zako wewe. Shuka chini. Views gani? Mimi nataka views kwa TikTok. Ushaniona nikiitisha views. Umeni ni siku ngapi unasikia nikiniambia watu watapa hata? We Faith Peters nikome. Niwache kabisa. Niwache.
Hata kio kalale.
Kioi ni Kioi. Kioi.
Niambie Kaluma boy, nini shida?
Tunachangishia hapa uchanga kitu kidogo mahali utafiki uta nini?
Kuna shida gani niambie?
Nasema kuna mahali tunachangishia hapa anaitwa Susan.
Nini hiyo?
Mama.
Anaitwa Susan.
Eh,
Anataka nini?
anachangishiwa.
Enda umchangishie huko kwako. Kaluma boy, shida zimekuisha. Umeanza kuchangisha watu. Toka hapa kinembe ya nyoka wewe. Unakumbuka ukinitext usiku na mchana. Wachana na mimi Kaluma boy. Sasa ushakuwa charity boy. Umetoka kuwa Kaluma boy umekuwa charity boy. Kaluma. Kaluma wewe, nitakufanya aluminium. Shuka chini wewe, toka hapa. Kaluma boy, juzi tu ulikuwa unanitext inbox paragraph 50. Sasa hii umeanza kunitext tena. Kunikujia live nataka kuchangishiwa. Kaluma boy. Wewe, Kaluma boy, haujibu nirejezea wewe. Kwani mwenye alikutuma kwangu yani hakukwambia? Hakukwambia naitwa Kioi. Umejisahau? Umejisahau, si ndio? Eh? Umejisahau Kaluma boy. Unatumana kwa Peter Kioi. Uliambiwa Peter Kioi ni nani wewe? Ama Kaluma boy, hebu acha nikutafute tena. Kaluma boy, hebu acha nikutafute. Wewe nikutafute Kaluma boy tena. Ni kama umenisahau wewe. Ni kama anafaa kukanyaga. Usikie vizuri wewe. Wewe Kaluma boy, mimi nimetoa elfu zangu 25. Elfu 25. Kaluma boy nimekupatia 25,000. Uanze kuja kuletea upuzi hapa. Kaluma boy. Unajaribu nani Kioi? Unajaribu Kioi. Kaluma. Kaluma boy. Unajaribu Kioi. Kioi, Kioi, Kioi. Are you trying Kioi? Uko na wazimu. Wenye wametry wote wamezama. Unanitry mimi. Kaluma boy. Try me Kaluma boy. Wacha Kaluma boy, Kaluma.
Mbona una drop?
Kaluma boy nakuuliza swali.
Eh.
Juzi tu umesahau ukinitext inbox WhatsApp kwa TikTok.
Sikize. Sikize.
Sasa umeanza kuja kuchangisha watu, umekuwa mwizi.
Nasikia namba yake.
Na kuuliza Kaluma boy umekuwa mwizi.
Sana kutoka
Kaluma Boy, unakumbuka kintext DM, yes or no?
Tusikize.
Na mimi nikapiga siasa huku nje usaidike. Leo umekuwa mwizi. Kaluma Boy, nani amekufanya mwizi? Kaluma Boy, nani amekufanya kuwe mwizi wewe? Nani huyo anakufanya kuwe mwizi? Ni nani amekufanya kuwe mwizi?
Mbona
Kaluma Boy, kijana mzuri, mpole, mtoto mzuri, leo umekuwa mwizi. Nani huyo amekufanya kuwe mwizi? Kaluma Boy, unajua mtu afai kushare na mimi live usiku na afai kunitag usiku na afai kunicohost usiku. Kaluma Boy, nani amekufanya mwizi? Niambie ni nani? Kijana mtoto mzuri kama wewe, ni nani amekufanya mwizi?
nimesahau.
Umesahau? Hebu shuka hapa uende kwa usalama. Enda vizuri tu polepole kwa usalama. Enda. Shuka.
Sawa, tuonane tena.
Shuka tu, enda kwa usalama, kwa uzuri.
Najua sasa uko sober.
Enda tu vizuri kwa usalama. Enda. Kaluma Boy, enda kwa usalama vizuri. Sina ubaya na wewe Kaluma Boy. Enda tu, sina ubaya na wewe. Siwezi kukuchukia. Shuka tu mtoto wetu. Enda kabisa. Nisikuone hapa tena nyang'au wewe. Nyetanyahu. Kino wewe. We. Mimi naenda Makipkip, naenda airport. Mimi mnanitishia mimi. We Kino. Kumanyoko. Kumanina zenu. Naenda kwa nyumba kulala. Kumanyoko. Sifai hata kulala sahi. Mnaniambia naenda kwa Betty Bayo. Kwa Tash. Siwezi enda kwa Tash, ningewapatia siri. Siwezi enda kwa mazishi ya Betty Bayo, hata siwezi enda matanga hiyo kwa hiyo kwa hiyo kwa hata siwezi enda matanga hiyo kwa. Aya, nizime live. Kwa nini unaniambia nizime live? Mimi ni mama yako. Toka, chukua gari peleka nyumbani. Mimi naenda mguu. Can you pick that car? I don't want anybody to know that I'm in the car. Can you just pick the car, go home? Mimi nakaa, acha nifungue live yangu. We, nimerudi.
Nesa, mandara.
Ndika banya. Ndio vika balo bigere, bigere ba.
Yeah. Mandara.
Ndio vika balo bigere.
Balani bigire.
Eh, high level.
Level yakwa. Bana level yakwa. Na ni live.
Wala
Pe andu 700.
wanasema nini? Wanasema nini?
Masiara.
What are you saying?
What are you saying? Kumanina zetu. Kumanyoko. Ah no, this there is a lady here. Let endeni tu niwacheni nikae hivi. Endeni kwanza. Endeni wacha mimi niteseke huku.
Eh?
Ndara.
Ndivyo na so.
Eh?
Ndivyo na so please.
So. Wenda so. Oyu.
Tafadhali.
Tukawa. Wenda so oyu.
Tafadhali.
Pethe na bandu. Kana.
Ndio ya sawa.
Wenda oya. Tui. Pe bandu ba. Pe ba.
Tiba usamari. Naona ba usamari.
Pe summary.
Ne ba.
Tui summary.
Samari.
Uka wenda uya.
Samari dishes.
Wenda uya. Tui summary dishes uka.
Aweza?
Sawa. Pe ondo kana.
Ndio ndio online.
Eh, kani nene nako. Hello. Kuja hapa, nimekupata dakika ya mwisho.
Jamaa. Akukana watu. TikTok.
We, ukawa.
Eh? Muzono. Kono mji.
No.
Ndio ndo mji.
Wewe.
Silaba. Ena.
Salawa. Kati salawa. Sawa. Ti summary. Ukae. Wasia hii. Wenda u wenda chao leu.
Ndo le. Food.
Sawa. Ti food kana? Food. Ti food.
No food.
No food.
It's just only food.
You ukae food we.
We TikTok kweli.
Ekana.
But Peter Kioi is paid. Na mwenye amemlipa huzuri, Peter atakuja tu kutuambia. Atakuja tu kutuambia nani amemlipa. You cannot tell me mtu mwenye amepoteza bibi yake ndio mnamfungulia live kusema alikuwa amekosana, ati alikuwa anaenda Kilimani wakati mwanaume alikuwa US kutafuta. Do you know how hard it is to dare life abroad? Do you know people in the US, they don't even have a social life? Ukipata mwanaume wa US, all they want is peace bana. They don't want mambo mengi. Betty herself was a peaceful woman. She didn't want these online trolls. Ah, I now understand. Huh? People, we are judging this Tash so harshly. He's a man that stepped up na akachukua watoto si wake. Aheshimiwe. We don't dispute the fact that watoto ni wa Kanyari, and Kanyari was cooperating peacefully na Tash na Betty. Peter Kioi, stop attacking Tash. Now this I will turn against you. I will turn against you on this. Nitasimama na ukweli. I don't mind losing you as a friend. Not once, not twice umenishautia. My dear, you don't pay my bills. You are only a friend that was there for me at my lowest. Na mimi nisha pay back. I am done. Saizi hatuna pesa ya kuchanga ya kutoa watu ndani. School fees ya watoto wetu ni 230,000. We don't have money. We don't have money at all. Ya kutoa mtu mwenye umemuona ukamwambia acha kuharibia Tash jina. Akishikwa msiniambie, don't tell me. Mwenye alikuwa anamwambia pika chai, pika chai, ndio mtaenda kumtoa. It is so wrong. Na mwenye analipa mabloggers waharibie Tash jina. Naombea Mungu sana. Au mabloggers waamke, wapigane wao kwa wenyewe, waseme we ni nani. Achaneni na Tash. Alipata mwanamke na mtoto, and Tash found that lady with 2 kids na akampenda. Mimi nimemuona na amekataa kusikia. Akishikwa nisiambiwe. Hiyo recording ni mbaya sana. Hata hao watoto wakuje siku moja live wapate baba yao anatroliwa hivyo. Do you think it's fair? Achaneni na Tash. Mi silambangi mtu matako. TikTok does not pay my bills.
I do not have a husband on TikTok. I'm not looking for a husband on TikTok. In fact, I'm here to make good friends. But just in case uamke as a friend uanze kusema Tash alikuwa wamekosana na Betty, alikuwa anaishi Kilimani. Tash ndio alifanya sijui ati hiyo nini ya oxygen itolewe kwa Betty ndio atolewe kwa koma. Really? How insensitive are you? How? Really? Betty mwenyewe deserves some respect. Betty, respect. Ushainyonya mrija ya baba yako. Betty deserves some respect. It's not funny. It's not funny how far we go for viewers. Black, let me block you. So your lipstick. My lipstick is your rent. Tafadhali, respect it. Imetoka US unaniambia nitoe lipstick. Do you know we have good men out there? Mwanaume kuchukua mwanamke na watoto wake na kuwasomesha. I'm telling you, Jumi, I've experienced. I have been blessed with a man that was there for my kids and they're not his. Kama hujui Peter Kioi, ndio utaamini stori zake. Sisi wenyewe tunamjua, he's been paid to tarnish Tash name. Now let me tell you, sooner or later we will know mwenye amemlipa. Peter is paid already. Aharibie Tash jina. Peter amelipwa aharibie Tash jina. Na tutajua huyo ni nani. Anyway, if you're single and searching, pandeni juu. Amelipwa. He's paid. Amelipwa. I don't know how much money you can be paid kuharibia mtu jina. I don't know what you gain. And right now defamation is real. Mi saizi mtu akiniharibia jina, sitaki pesa or anything. Enda miaka 3 ndani. It's 15 years. Serve those 3 years. Toka, sitakuwa Kenya. Yeah. I'll be a fake friend kutaambia Peter Kioi ukweli. I consider myself a true friend kumwambia ukweli. I consider myself a true friend. They gain nothing. They are paid. Unakuja unachukua mtu kama Peter Kioi, unamlipa kitu kama 100K, unamwambia haribia Faith Peter jina. Nishaharibiwa jina. Uzuri wa mama, kuna dem nilienda kumlipia hospital bill, alikuwa anaitwa Debbie. Alikuwa amechomwa na boyfriend yake hospital bill ya 40,000. Aliambiwa, ukiharibia Faith Peters jina, tutalipa hiyo balance ya half a million hospitali. Niliharibiwa jina. Hakupatiwa hata 100 ya maji. Hawakuachiwa hata 100. Later on ndio mama anakuja kuniomba msamaha. You are paid kuharibia mtu jina. Mimi nikitaka nikuharibie jina nalipwa kama 100K ama 50. So anyway, if you're single and searching about too many requests, we try this patanisho thing. You guys asked for it. I've not been doing it for a minute. Acheni tuone kama mtapata mabwana. Nataka mtu anifanyie 20% of 150,000 ni ngapi? 30,000. Yeah, there's someone nataka kumlipia cash bill ya 100,000. Let's see. 150,000, 20% yake ni ngapi? 30%. 30,000.
Mgeni huku sasa Shiru. Karibu huku. Huku huwa tunateta depending on siku venye tumeamka. So nyajeni follow the hosts. Kwenye nakuja inbox kunaambia niko single and searching kuja kwa live juu. Hey DT, how you doing? African Queen, how are you?
I'm fine, Faith.
Are you single and searching?
Yeah.
Can't you turn your camera on?
Sorry, I don't have enough followers, but hiyo ndo picha yangu real.
Oh, I'm so sorry.
Nimechange juu nilikuwa najua sina followers.
I'm sorry, my queen. I'm sorry. DT, how you doing? Yeah, I only need, guys, remember you guys. Hi, DT. I only need people who have enough followers, who are able to turn their camera on. Yeah? DT, show me some love with my gift gallery. Huku ni patanisho. And tumerudia patanisho. Kutu itaniua. Sasa African Queen, you're not a serious person. If you're looking for sex, how about you consider Koinange Street? Here we are giving out partners. Tunapenda watu mkula, wewe unafikiria ngono. What a stale joke. Aya, pandeni juu if you're single and searching. If you imagine Achieng. If you're single and searching, send your request and come up. Thank you so much, Moshi. If you're single and searching, please come up.
Bado hujamaliza? Kuna venye nimebakisha?
Lakini ulimaliza, usiwe na wasiwasi. Sasa Peter,
Yes.
uko na mpango gani leo?
Niambie, mimi nafanya vile unasema.
Ah, no, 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 I'm not your commander. Ah, wacha kuniongelesha hivyo.
Mimi leo ninaenda maandamano, kwa hivyo nikipata za maji sio mbaya. Na kutoa lock. Kutoa lock inataka mtu asikue kwenda maandamano inataka mtu asikue nomo.
Okay, unataka nifanyaje?
Nifanyie kakitu kwa kutoa lock. Sina hapa ndio hii.
Hiyo
Sina ingine.
hiyo tu ndio imenileta juu. Mi sina maneno, niko peaceful. Thank you for saving me from a disaster. I am very happy. I'm a happy man now.
You are my brother. You are my brother. I cannot let you go to the ditch.
Ai, ulinitoa mbali na nimefurahi.
And I'm with you. Wow.
Usiwahi kukosa lock, uniulize because hizo lock mimi ndo nilizi design.
Asante.
Haya, mi nimeshuka.
Lakini waambie ukweli, I really saved you from that.
Oh yes, you did.
Kwa wale wanasemanga naweza lipwa nifanye kitu mbaya, is a testimony that he can testify that hata ningelipwa nini singemweka kwa hao kwa hiyo shida, hata ikuwe nini.
Yeah. Peter is a genuine friend. Niliminvolve last minute when I was almost ready to switch on. Na kuna vitu mingi nilificha siku expose. Na ninge switch hiyo kitu on ni expose ningeisha. But Peter alijua hizo vitu zenye nilificha. Guys, please. Mkiwa na watu hapa, chungeni sana. But mkikuwa sincere, pia si tunakuwa sincere. Sisi watu wa diaspora si watu wabaya. But mkikuwa vitu zingine, sisi ndo wabaya zaidi. We can decide to be bad that you people you will not even know, but by the time you realize we are bad. Na tuko na umoja, tunasikizana. Au watu unafikiri umeenda kwao sijui kina nani kina nani ati hao ndio watu wako. Hey, tunaongea na tunasema mimi nilifanyia hivi, wewe sukuma hivyo, na inasukumwa tu, by the time you realize umegonga ukuta. Pole.
Poleni sana kama niliwa disappoint as a person, but Peter nimemrespect sana. Chinedu, hebu fungua mic.
Nimeona Jaboma hapa. Jaboma mambo. Jaboma pombe ni mbaya na ni mzuri, lakini pole. Maisha ya wanaume lazima tukwaruzane hapa na pale. Kama nilikuconfuse pole Jaboma.
Lazima tusaidiane.
Jaboma, kama niliconfuse I'm sorry. It is not you. Pole. Jaboma, kwani huwezi nisamea? Hatuwezi sameana sasa. Hi Valentine. Sasa Chinedu huwezi niombea msamaha, si ndio? Zak ni wewe nangojea ndio nishuke hapa. Ni wewe nangojea.
Peter, wewe usijali, wewe ongea na watu wako kwanza, mi wacha nikushughulikie.
Umesikia?
Wacha mi nipite.
Ah, asante.
Mimi hata nilikuja tu hapa kusalamia tu.
Japo asante. God bless you.
Na wewe?
Bella,
Yes, Chinedu.
how are you lawyer?
Lawyer ya nani?
Lawyer wangu.
Mimi sijawahi kukusimamia. Yako nimesikia, watu wengi wamekusimamia, alafu jana ndio ukaniuza sana.
Anyway, how are you doing? Uko aje? Mimi nilikuuza wapi?
Watu wamekusimamia, umekuwa lawyer, alafu jana ukasema ati ulitumia mtu P2.
Aje, sijakuelewa.
Yaani mwenye umependa zaidi sana rafiki yako kwa roho anatoka na mimi hapa mali napenda, umekaa na yeye 6 months alafu unamnunulia P2 mpaka unanona.
Kumbe ulikuwa kwa hiyo line. Okay, wewe.
Peter,
Wewe, hiyo ni mambo ya jana. Kwa
No, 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 Peter, hebu sikia hii kitu nimeleta hii case mbele yako ujue ni lawyer. Amekuwa accused, huyu mtu amekuwa accused, analala na watu wengine. This guy has suffered so much on this internet. Analetwa na Don King, anaji-explain, anafanya everything, alafu beste yake, girlfriend yake chunye, yani ukisikia nikisema hiyo kwa Kijaluo hii inamaanisha the real heart. Anasema nilikutumia P2. Peter, utasikiaje? Na mimi mwenyewe sikusema nitumie P2, mimi nikae na wewe, Mungu akitujalia tuzae.
Lakini wacha nikwambie Zack, si unajua mambo inakwanga polepole, huwezi tu amka tu na uanze kukimbizana.
No, no, no. Peter, nimeshaleta kesi. Analyze. No, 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 no. Mimi nakwambia kitu kama hiyo ukinifanyia, you'll be my worst enemy. You don't trust me, that's number one. Number two, ulinikubalia nikuje na hukuniambia hiyo mambo ya P2. We did not even discuss it. You decided to use it without my permission. Si ndio?
Imagine, wacha nikwambie nanio Zack, kila kitu inakuanga na step. Kwani kutumia ni mbaya? Si wanawake wanajipanga hapa nje bwana.
Hiyo step au kuchunguza kabla kuje.
Yawa.
Chinedu, nimekurespect sana lakini hiyo kitu ulisema jana imeniumiza sana because we as Americans we are suffering so much out of relationships.
Kweli.
Yeah, and if somebody talks like that, alafu Americans wote wasikie the way you people are treating us when you come to Kenya.
Wait, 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 wait. Chinedu and Zach, I am lost. Zach, ni nini happen exactly? What happened?
Bwana Chinedu mmoja unamjua Kolo.
Hapana, wacha nikwambie, wacha nikwambie Peter. Ah, Peter. Jana tulikuwa tuna have a talk. Tulikuwa tuna joke, tuna mambo ya kawaida tu na mali safi. Mali safi na JB na Geoffrey. Kwanza Chinedu, kwani kuna time ulikuwa umeona shida ilikuwa nini? Nikamwambia mimi nilikuwa tu na zangu nilinona because of 1 2 3. Sasa ananiambia kwa nini ukuzalia huyu mwanaume? Nikamwambia ai, mwezi kutana na mtu tu hivi uanze kuzaa, lazima kuna kuanga na mtu, kuna vile mnakuanga mmeshapanga, mnaona. So ndio Zaka ananicharaza nayo. Sasa ni kitu kubwa.
Aya, nimekusikia wewe. Zach, ni sema saidi yako ni nini happen?
Sawa, mimi nilipata Chinedu na mali safi. Then Then hii mambo ya Malisafi akauliza tu story moja. There was a rumors that you were pregnant. Then Chinedu akasema alikuwa pregnant because she was using P2.
Not P2 yawa, hey, Zach.
She was using, okay, hizo vitu za kuprevent pregnancy. I don't know whether it's P2 or whatever. Then Malisafi akamuuliza, why do you use P2 when your lover amekuja na haja kurequest utumie? Do you know what Chinedu said? Yenye imeni disappoint sana. Okay, hizo zingine nilisikia P2 ni mzuri, watu wanajiprevent, wanafanya nini. But Chinedu akasema lazima usome mtu. What does that mean? Lazima usome mtu. Meaning that alikuwa anatumia hizo preventative things. Alafu Malisafi akamwambia, si huyu jamaa amekuja for a short time, hata kama ni 2 weeks. Si ungewacha tu akule vitu alafu aende. Ati that guy came for 6 months. I had
Not 6 months, ilikuwa ni 6 weeks, yeah.
to jipanga. That is what Chinedu said. Na si ati nadanganya.
Ilikuwa ni 6.
That guy came and stayed with me for 6 months.
Comment section zile mtu lazima asome.
I had to jipanga. Then Malisafi akasema ujipange usipate pregnancy, kwani uko na mtu mwingine.
Lazima mtu asome comment section. Eh,
Unaona venye sisi watu wa diaspora tunadanganywa.
Peter, hebu nikuulize. Peter, unaweza taka tu kukutana na dem leo na dem amekubebea mimba. You just like that.
How long have these people courted? Hata hapa tu kwa mtandao. How much has this guy done for you as Chinedu? And you think that he'll be happy ukisema vitu kama hizo? Hata kama ingekuwa ni mimi ni chali yako, hata mimi ningekuwa nimekuboot kitambo sana. I'm sorry Peter, but nimesema tu hiyo kitu out of my personal view.
Lazima mtu asome kwanza.
I don't know how you are going to take it, but any sane person mwenye na date mtu Kenya akisikia kitu kama hiyo, to hell with these Kenyans.
Sasa zako nimekosa shughuli. Anyway, Peter sasa.
Poa sana Chinedu.
Mimi najua nilikuwa nafikiria sasa unaweza kuwa umeshikwa Peter. Jana zile vitu ulikuwa unasema vitu za maajabu. Hizo vitu uko sure kwanza wewe. Unajua unafaa kushikwa wewe. Peter.
Yeye ni mtu akiongea hii Kenya mnataka kumshika. Si mtanitoa tu. Hakuna shida.
Na ndo nakuulizaje zile vitu ulikuwa unaongea jana. Are you sure about them, Peter?
Nimetengeneza video nikasema sorry, si hamtaki kusikia hizo. Na nimesema sorry. Ai,
Oh, kama umetengeneza then ni sawa.
nimeapologize. Guys, si nimeapologize, nimetengeneza video saa hii ndeni mkawatch. Nikasema sorry. Nimesema sorry.
Okay.
Kuna shida.
Okay.
Sasa mtu akiomba msamaha, high trends, kuna mtu akiomba msamaha hii Kenya ni mbaya tena.
Hapana, kama umesema sorry then it's okay.
Na hii Kenya unashika KE upeleke wapi?
Na nikuulize Peter, kwani ni gani ulikuwa umekunywa jana? Unajua mpaka ulikuwa unalala. At some point unaongea mpaka unalala. Sijaiona kama hiyo.
High trends.
Yaani MC Chris anakuongelesha.
Poa poa Peter, habari zenu?
Kama princess, kama princess umeshuka hapa lakini let nobody troll you again. I am here as your lawyer full time. Okay? Kamba Princess nimeona umetukanwa sana huku kwa internet. Nobody should bully you again, Kamba Princess. Guys, follow all these people that are on the guest. Sai naenda maandamano, wakuje wanishikie huko.
Unaenda wapi? AR ama uko ikaenda kocha?
Naenda yana coach.
Aya. Kumbe kitu ilikuwa serious, mnaenda?
Yo, thank you guys. Follow trends. Follow Zach, follow Chini. Naenda. Tunaenda usikunywe tena, naenda kukunywa saa hii. Na hiyo pombe ni utanunua. Wewe Charity, naenda kukunywa saa hii tunaongea na ni saa hii ndio utalipa hiyo pombe nikakunywe. Lazima nene nilikuwa mlevi. Naenda.
Mimi ndio naongoza wa Kenya twende maandamano alafu niko kwa nyumba. Ama nikojoe kwa hii live ndio mjue niko serious. Nikojoe.
Kojoa tu.
We, mimi ni mjinga.
Unataka kuzima tena?
Sizimi kama nimefika kwa nyumba ndio hii simu niko nayo.
Jana si ulizima?
Nilizima saa ngapi?
Si ulikuwa uende kwa Kanyari, ulienda?
Kwa Kanyari nilienda lakini sikuenda Kiambu.
Haukufika.
Kwa Kanyari nilifika. Imagine.
Si pasta alikuwa amekungojea huko.
Pastor mgani?
Kanyari.
Kwenye kweli yenyewe huwezi kumbuka.
Jana si mlikuwa mwende na MC Chris, kuliendaje? Peter, si ulizima live.
Nilienda kwa Kanyari jana lakini siku ngoja. Ni jana ama ni jana ni Sunday. Jana ni Tuesday. Jana ni Monday.
Hukuenda.
Oh.
Jana ulizima.
Jana ni Monday.
Jana ulizima live ukiwa
Jana sikuenda. Ulituma Githaiga. Githaiga nikamwambia aje? Nachukia tabia ya watu kushika microphone.
akurepresent.
Asalimie watu.
Ukamwambia usalimia waumini, wafuasi.
Nachukia tabia ya watu kushika microphone na kusema nimewatuma. Githaiga nilimtuma saa ngapi?
Ulimtuma, ulisahau na ulisema live.
Nilisema aje?
Githaiga asalimie mapasta wote mpaka ule watchman wa gate.
Guy, sikusema.
Uliza comment section.
Comment section mimi nimetuma Githaiga. Hata
Angalia ulisema. Ukasema watchman asalimiwe, pastor asalimiwe.
mimi ile kitu jana imeniboisha ni kuanzia asubuhi mtu alikuwa anatusi girl toto.
Unaona?
Unatusi mke wangu? Mnatusi girl toto why? And she's mine. That woman should be respected. Mnatusi mtoto wa watu aongeangi naye. Apigagi kelele. Thank you. Wacheni kutusi girl toto ni wangu. Sio mtu mwingine. Na msiulize story ya mtu mwingine mimi.
Kwani tena si tunafikia tuko kwa Kate? Kuna tuko kwa girl tu na ama tumeoa wawili.
Wewe ulikuwa unataka
Wachaneni na love life yangu. Si mimi ndio napenda mwenye napenda ama?
wewe ulikuwa unataka
Wanaume will always embarrass us.
La. Wachaneni na mimi.
Wewe ulikuwa unataka mzinga.
Ibaya mzinga.
Ni nini unaletana na shida na hao watu wote? Ni namba gani?
Ndio hii 0740 578 03.
Inaisha na gani? Kuna mingi hata mimi nashindwa wewe.
Ndio hii. Ndio hii nimekuwekea kwa screen.
Kora wewe.
Junangewa anasema aje?
Chinedu.
Yes.
Huyu ni mtu wangu, hizo ni vitu tunasema tu na zinaisha.
Ndio hiyo namba za kapela ndio hii nimekuwekea hapo.
Lakini Chinedu, kitu kama hiyo usiwahi sema tena. Hiyo ni mbaya.
Sawa, nimesikia.
Msamee.
Yeah.
Nisamee hawa.
Hapa ni mapenzi.
Wewe ni mtu
Junangewa. Junangewa wewe.
nimekuheshimu sana. Please, au watu hata kama hauwapendi, wa show to respect. Ukule pesa yao.
I never. Mimi si kwa kukula pesa. Mimi niko hapo juu ya mapenzi.
Mimi nimesema na nataka kuweka wazi. Hakuna mwanamke mwenye mimi na date for money. Kwa sababu kama niliwachana na ule mwenye alikuwa ananipatia 200,000, 100,000 per month, anaitwa Roch. Mngeniambia I was dating for money, then ningeendea huyo. I just need respect and love and peace. Period. Pesa zako kaa nazo. Sawa?
Peter, Peter mtu
I am a man enough. Hata kama sina, naweza kutafutia. Napenda responsibilities.
Peter, mimi nita ever respect mwanamke mwenye aleti mambo yangu hapa kwa.
Yes. Joy, Joy.
Yes.
Yes.
Na Akijidai ati yeye ndo anajua, forget me. Na hiyo ndio kitu nimekupendea hata na wewe.
Thank you.
Yeah, you are a role model. Piga hizo masiasa zako, tukana na charaza. But the day I will respect a woman is a woman who will respect me that cannot bring me here on TikTok live. Na nimemaliza na nimesema na nimepiga full stop na nikagwaruza.
Ebu, Zakapela ni unazuia maandamano.
Lawyer,
Hebu tuma JD sahi niende. Nataka kutoka.
bye. Nimemaliza. Watu wakiniuliza kesi mingi, nimemaliza hiyo story. Lawyer yangu yuko hapa, kama mko na maswali mumuulize.
I am the only lawyer in TikTok who can never disappoint you. Even if you are wrong, you will be right. Na nimesema wewe, yes, I am the only lawyer who will never disappoint you.
Kioi.
Even if you are on the wrong, mimi wacha niwaambie how I deal with my friends. Number one, I will protect you online and outside here, then deal with you inbox. Hapo inbox tukanyagane, lakini huku nje lazima nikuprotect kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lazima nikuprotect. Na ile makosa unaweza fanya Kenya ni kunihonga. Ukijaribu tu kunihonga kidogo, nasema kwa mfano ule pastor alinihonga, Pastor Juma alinitumia pesa ya pombe, lakini ni muuaji, ni mwizi, jambazi, ni takataka ya mtu, muongo, na alinitumia pesa, lakini nawaambia ukweli kwamba msimuamini. Ukitaka kujua mtu aliyeenda hasara hii Kenya, Karangwa Muraya pia alijaribu kunikujia na hiyo design. Kwa hiyo Mutheu, usinijaribu mimi. Aka mwanamke kanaitwa Mutheu, wacha niwaonyeshe leo. Aka mwanamke wanga kananitusi juu kanataka nipende mtu mwenye mimi sitaki. Anataka kuniforce hapo. You are the people who are choosing relationship for me. Kumani na wewe. Takataka. Unataka kunipeleka kwenye sitaki? Mi sitaki. I don't want it. Nyinyi mwiniekelee tu mapenzi, lakini mimi sitaki. Ewe, mzinga fuli imekuja. Thank you Zakapela. God bless you. Live long the clock. Mimi hata ukijaribu kunitroll, mbona umekonda? Kwa sababu sinoni kama nguruwe niende kwa nini?
Peter,
Nimekonda juu ya mapenzi.
Peter, you saved me, you saved my investments.
Na naona tena. Yes.
Zingine hata sikuwa nimesema mali ziko, lakini nilikwambia. Thank you so much.
Yeah.
Na nimeshuka.
God bless you. Ala. Huyu Zack mnaweza muuliza. We talked on phone for 4 hours. Nikimwambia no akisema yes, namwambia no anasema yes. Kumanyoko. Sio wewe. Pole. Sikutusi tena kipenzi. Nisamehe. Ni mara ya mwisho. Sikutusi tena. Mungu anisamehe. Na kitu moja mnafaa kujua, mimi si malaya. Ni wanawake mnanitumia tumia matako na vinembe inbox. Ni wacheni. Wacheni kunitumia tumia hizo vitu mnanitumia.
Mnanitumia kinembe. Mnanitumia kinembe. Wanaume wengine wakiamka kuangalia investment zao, mimi naamka kuangalia vinembe. I love you. Wewe. Wanaume wengine wakiamka kuangalia pesa, mimi naamka kuangalia vinembe zenu. Mniache. Mniache uwini, mniache. Mnajua vizuri siwezi expose, but mniwache. Na tena hamna adabu. Mnatumia Kioi. Of all the people, hata afadhali mtumie Githaiga. Mniache. Oh, I love you, I love you Kioi. Najua kenye mnapenda, lakini siwapei. Kumanyoko, ngoja niwaonyeshe vile nitafanya watu tini. Sasa saa hii sasa ndio nimeamka. Acha meno zimechongwa kuchongwa. Waeka baba. Kazi yangu ya kunyonya nyonya pusi. Nilinyonya pusi iko kitambo nikiwa utotoni. Meno zikakaa hivyo. Wewe nyati. Nyati. Unajaribu kuniongelesha aje wewe?
Peter,
Eh?
mambo
Ni mengi.
ni mengi. Boss, niambie. Uko poa?
Umesema M-Pesa you are food.
Eh?
Unanichezea?
Ah, sikuchezei boss. Siwezi nikakuchezea.
Alafu
Ah, siwezi nikakuchezea boss.
tunaenda maandamano ma 20.
Tunaenda maandamano lazima.
Kino wewe uko na maandamano na unalala?
Sinaamka alafu tuende.
Nabeba chaja. Tabia za malaya. Nabeba chaja na sibebi koti.
Yeah? Aha.
Naenda sleepover na coach.
Ah, ah, shit. Hakuna kocha. Eh?
Nikirudi sawa. Nisiporudi sawa. Nikienda Sayuni sawa.
Na utarudi boss, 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 utarudi, utarudi Peter, utarudi Peter.
Nisipoenda Sayuni sawa. Guys, natoka naenda.
Lazima urudi.
Natoka ninaenda guys, na sijui kama nitarudi.
Yeah.
Nisiporudi, tafadhali mama yangu anaitwa Mary Naikanai Kioi, na mwenye amenilea anaitwa Mami Kioi. That is my grandmother. Her number is 0758273807. Mumpigie, mumwambie mtoto wako alisema ni 2 hours. 2 hours only. Munizike penye niko hapo hapo, na hakuna eulogy ni fupi.
Buda, buda, utarudi.
Alizaliwa akasoma akawa mwizi akakufa.
Utarudi poa.
Period.
Buda, buda, utarudi, utarudi, utarudi poa.
Yeah.
Inshallah utarudi poa boss.
Yes, I will come back. I am for the people. I am for the people. I will serve the people. I will always dedicate myself to seek justice for the people who cannot speak. I am the voice of the voiceless. I will move with love, and I will always hit the point where people do not want to hit. I will tell you the truth plain, and I will always be real the way I am. Thank you. I love you all. I love you all. We are moving to Ena Coach now. We are going there not to loot properties, not to seek attention, but we need justice for our brother. Yesterday, I made some comments regarding Betty Bayo, and many people were offended by my statements. I sincerely apologize and take back all my words and tell you that I am ready to even make more sincere remarks and good remarks on them. Please forgive me if you really, really Love me, understand me sometimes. I am just a human being who can make remarks. And it is only because I'm known, that's why my remarks are quoted everywhere. But now, I am not apologizing to Ena Coach. I am coming there. And I am not coming there smoothly. I'll be harsh on you because you have not been smooth on that driver. Thank you so much. If there anybody that has a question, you have 5 minutes to do that. Please. Any question? If you can manage to have a white t-shirt, you can come. Our meeting point is archives. Our demands are 5 million and above to that driver. And if you push us to the wall, we will tell you to give us a bus to the driver and 5 million with it. And if you continue pushing us again, we will take it to 10 million. Our demands are 5 million and above. That's what we want. We are coming peacefully, and our demands are peacefully met, but they must be met. This Ena Coach, these are our demands. I am wearing something different, that's why. Our demands are you have to pay the guy 5 million and above. 5 million and above. The driver needs justice. Let us all wear red as a symbol to show that we are crying and we are bleeding. We are not begging Ena Coach. We are not saying please. We are demanding justice for our own son. Nimeambiwa na comment section red, ndio maanake nika random pick. It's okay. But whatever you can wear, our own goal should be met. We are not saying sorry to Ena Coach for anything that will happen from today. Now, Ena Coach, it is not that we are doing it today only. We will do it until you listen to us. We will boycott you. And as from this moment, we have boycotted Ena Coach. I have publicly announced that we have boycotted and we are boycotting Ena Coach as from this moment. We are commencing a new journey that will lead to justice to that Omo Nairobi Thomas guy. The guy has really got a lot of inconveniences in his life since he got the accident. And anybody else that feels that they need justice from where they are working, tunamaliza hapo. Kabla tuende kwa Mama Benja, tunaenda kwa kijana anaitwa Sami Kioko. Tunataka kwenda kwake nyumbani atuelezee kwanza ni nini. So Sam Kioko, tunapanga siku tukuje kwako nyumbani utuelezee unataka tuende wapi. Kutoka hapo tunaenda hapo. Tunataka kukuitishia pia wewe.
Let me pray. Father Lord, come before you this morning. Thank you and glorifying your name. I humbly come before you, asking for forgiveness. I am a sinner and worthless before you. God, I dedicate everyone that is watching in this live stream to you. Guide us today, God. Give us wisdom to tackle every issue. Protect us, God. And may our needs and may our prayer be granted, Lord. I pray that, God, there is no spirit of confusion. I pray that there is no accident. I pray that, God, there is nobody that is going to get lost. I pray that, God, you are going to protect us while we go in and coming back. Protect everyone's family here. Protect those in abroad. Protect those at home, the sick that are in bed. God, may you give healing to them. I disconnect every spirit that can manifest itself in this journey. We need total accountability of anything that we are going to do, God. Therefore, Lord, give us sober minds that we can be able to do this. I come before you asking for bread for any person that is watching and has no bread. God, I'm asking for school fee for those that have no school fee. I'm asking, God, for healing for those who are sick. I'm asking, God, for journey mercies for those who are traveling. May you, Lord, be glorified forever. I lower myself so that your grace may maintain. Your glory should be up every moment. As we move from this moment, be with us and guide us. In Jesus' name, I pray. Amen. I'm done, guys. Let us meet there. Sawa. The moment natoka nje gate nitakuwa live. Kama kuna mtu akona swali anaweza kuniuliza haraka haraka. Tutakuwa live. God bless you too. Okay. Meeting point ni archives ndio tuna meet. So that we can now go. Yeah, naweza omba. Okay guys. Sawa. My phone is on. Anybody can call me anytime. Ni archives meeting point wale wako Nairobi. Any other branch in Kenya, guys, be safe. Let us get communication from all points. Tuna meet exactly saa 5 ndio tuna meet. Exactly saa 5. Hiyo nimewapatia allowance period, tukutane saa 5. Si ni sawa? Navaa nguo twende. Thank you guys. I love you all. Okay? Be safe. Okay? Be safe. Na kwa hii maandamano hakuna cha kufungua live kusema zone. This is not an opportunity ya kupeleka Wakenya hasara kwa kufanya vituko vituko kwa live streams. Oh, nimekuja maandamano, nimeshikwa. Ukishikwa, sort yourself out. But we will sort you out if you are doing it from the heart. Hii ni kitu ya kujitolea. Sawa? Tusipigane wenyewe kwa wenyewe, tuende kwa usalama. Sisi wenyewe tujichunge. Police should be aware of this, by the way. Tunakuja, lakini msituharasi. Msijaribu kuharasi mtu na mtu. We will spot you very fast. Sema Briswell, mambo.
Eh, hutoki hadi ushatoa shati wai?
Natoka.
Oh, sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.